Tumekuja kwa ajili ya kuzindua programu hii maalum kwa ajili ya kuelimisha watoto katika mtazamo wa kimungu, na ninaona kwamba ni nafasi nzuri kama kanisa, kwa sababu tumekuwa tukishughulika kuelimisha watoto na hasa katika shule. Kutambulisha programu hii inatuongezea nyenzo na ni msaada mkubwa kwa kanisa kwa kuwafikia watoto na vijana.
Tunapozungumzia swala la mtoto, sio swala la mtu mmoja, na ndio sababu umeona kuna viongozi wa kanisa kutoka madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo kukutana kwetu kwa umoja, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na Manyara, viongozi wa kanisa madhehebu mbalimbali, hii ni hoja kubwa sana ya kitaifa, na tunaamini kwamba mustakabali wa nchi yetu miaka 5, 10 ijayo tutakuwa na Watanzania wenye maadili kwa sababu ya hiki kinachopandwa. Mwanadamu ni kama vile akiwa mdogo bado ni kama vile zege mbichi, isipotengenezewa umbo zuri, ikikauka basi itakuwa na sura hiyo hiyo.
Tunalia kila siku maadili yameporomoka, lakini nani mwanzilishi wa kuyaporomoa maadili yale kama sio sisi wakubwa na wazazi na hata makanisa yetu na vyombo vingine vinavyohusika na malezi ya watoto. Kumetokea wimbi la watoto wadogo wadogo katika miji, haswa jiji letu la Arusha, tunaona wanaongezeka. Watoto wale wana wazazi, hakuna watoto wanaozaliwa na mitaa. Hii inaashiria kwamba kuna mporomoko mkubwa wa ndoa na hasa wazazi wanaoibukia au vijana, na ni kwa sababu ya magumu ya maisha, maadili yasiyo sawasawa, malezi yasiyozingatia Utanzania, Uafrika. Tunasihi jamii za Watanzania tuungane kwenye hili, litakuwa janga baya sana. Watoto wale wanaomba saa hizi ni kwa sababu hawana nguvu bado ya kunyang'anya. Tunaamini kabisa jambo hili tutaweza kulitekeleza, pamoja na kugawa nyenzo au vitabu vya kuwezesha kufundisha watoto wale, sio tu kuwaimbisha, lakini kuwafundisha kushika mambo ya adili, neno la Mungu, njia ambayo hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tumelenga watoto kwenye hii programu ya malezi ya kiroho ya watoto kwa sababu umri wa utoto ndio umri ambao unamjenga mtoto kwa ajili ya maisha ya utu uzima. Kwa hiyo mtoto akijengwa katika malezi mazuri akiwa mdogo, kuna nafasi kubwa kwamba atakuwa mtu mzima ambaye ana mchango mzuri katika familia na katika taifa kwa ujumla. Tunashuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili katika nchi nzima, na hii ni kwa sababu familia nyingi hazijatoa malezi mazuri na ya kutosha kwa watoto. Kwa hiyo tumeamua kuungana na wadau wengine kama kanisa ili kusudi kuongeza nguvu katika malezi bora ya watoto ili kusudi wawe watu wazima ambao wana manufaa kwa taifa na kwa familia pia.
Tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika zinaonyesha jinsi ambavyo watoto kuanzia miaka 13, 18 na 21 ni dirisha ambalo ukiligusa hilo unakuwa umefikia watu katika kumjua Mungu kwa asilimia 77, tofauti na unavyokutana na watu wazima. Mpaka sasa hivi programu hii imetekelezwa katika mikoa 8, mkoa wa Simiyu, Shinyanga, Tabora, Mwanza, Bukoba, Kigoma, Morogoro pamoja na Singida.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.